Sisi hatuugui. Hospitali ni ustaarabu kwa ajili ya watu wa duniani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina libarikiwe.
Amina.
Yaani ni ustaarabu kwa ajili ya watu wa duniani ili kwamba waweze kuwa na maisha walau kidogo, yaani siku zisogee sogee, kwa sababu wenyewe hawana uzima wa milele. Lakini sisi tunaona uzima wa milele, hatupaswi kuugua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ya, haya maneno yatawasaidia tu wale wanaoamini. Yaani usipoamini hayana msaada wowote na wewe. Yaani kama hauamini hivyo haiwezi kutokea, kwa sababu imani ni mlango unaofungulia uwezekano wa Mungu, uwezo wa Mungu ndani ya mtu. Kwa ukiamini umefungulia uwezo wa Mungu uweze kudhihirika. Kwa imani unakuwa umemfungulia Mungu aweze sasa kuyatawala maisha yako. Ndio maana kwa imani tunaokokaga. Tunaokokaga kwa imani. Hatuokoki kwa kuona hivi. Hatuokoki labda tunatoka sehemu moja tunaingia nyingine. Tunaokoka kwa imani. Kwa vile vile ambavyo mtu anaokoka kwa imani, ndivyo hivyo hivyo mtu kupitia imani anaweza kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Haleluya.
Amen.
Yaani Ukristo ni dini pekee ambayo inawavuruga sana wanasayansi. Kuna nyakati fulani unakuta wanasayansi wanasema madaktari wanasema kwamba huyu tayari anasubiria kifo, lakini ukuta akiombewa anapona, mpaka madaktari wanashika vichwa, wanakuna vichwa, wanafikiria kwenye vitabu vyangu ni wapi ambapo labda sikuelewaelewa vizuri, kwa nini imekuwa hivi? Sisi tunaelewana. Watu wenye imani kubwa sana wanafanyaga maajabu. Na niwaambie tu kweli, magonjwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa yanapatikana kwenye ufalme wa giza. Ni vitendea kazi vya shetani anavyovitumia kwa ajili ya kukusanya watu, kwa ajili ya kusababisha uharibifu ndani ya maisha ya watu. Sio mpango wa Mungu mtu yeyote yule augue. Ndio maana baada ya kuwa shetani ameanzisha mikakati ya kuingiza magonjwa duniani, Yesu Kristo akaja na uzima, akatupa amri ya kuweka mikono juu ya wale wanaougua ili kwamba waweze kupata afya. Tunaelewana vizuri? Kama Mungu angekuwa amekusudia mwanadamu awe na magonjwa, asingeleta mkakati wa kufanyaje, kuweka mikono juu ya wagonjwa afu wakapata afya.
Amina.
Yaani ufalme hauwezi kujipinga kwamba uje na sheria hii alafu baada ya siku tena ubadilishe sheria. Kwa hizi sheria ambazo ziko kinyume na ufalme wa Mungu juu hazijatokana na Mungu na si mapenzi ya Mungu. Kwa ukiona unapitia hali yoyote, inatakiwa uongee na hiyo hali kwamba aisee, au umekosea mlango, umesahau hapa sio mahali pako. Magonjwa, mnanisikia vizuri? Magonjwa hampaswi kukaa ndani yangu, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Magonjwa yanasikia sauti za wenye nguvu. Haleluya. Mapepo yanasikia sauti za wenye nguvu. Lakini kama hauna nguvu hauwezi kuamrisha kitu chochote. Lakini sisi tu ndio ambao tumepewa. Yesu Kristo kashuka duniani kufanya watu kuwa ufalme na makuhani. Sisi ndio wafalme. Sasa huo ufalme wetu ni dhidi ya magonjwa yote. Ufalme wetu yani tunatawala milele na Yesu Kristo. Ufalme wetu ndio hauna mipaka. Falme za duniani zina mipaka. Falme za duniani zina ukomo. Unaweza ukatawala kwa muda wa miaka kadhaa, baada ya hapo karudi kwa raia wa kawaida. Ila sisi tunatawala milele. Ufalme wa Mungu wetu ambaye amekuja kutufanya sisi kuwa wafalme hauna kikomo, tunatawala milele. Kwa hatupaswi kutawaliwa. Ni sisi tu ambao tumekuja, tumeletwa na Mungu ili kwamba kuweza kusimamisha tena ufalme wa Mungu hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alimuumba mwanadamu atawale.
Amen.
Kwa haupaswi kutawaliwa na kitu chochote. Si magonjwa, si nini. Hakuna kitu ambacho kina ruksa ya kukutawala kikisha kuwa duniani. Kila kitu kikishuka duniani kinapaswa kiwe chini yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alikuwa anafuata utaratibu wa wanadamu.
Amen.
Alikuwa anafuata utaratibu wa wanadamu. Ndio maana alifuata kanuni za wanadamu katika ukuaji na nini na nini. Alikuwa anafuata utaratibu wa wanadamu, kwa sababu ukishaingia katika dunia ya mwanadamu unapaswa utawaliwe na wanadamu. Ndio maana Yesu Kristo hata ilivyoonekana kwamba inatakiwa anatafutwa, Herode alipopitisha amri ya kuwaua watoto wote wadogo wadogo waliokuwa wamezaliwa ili kwamba mpate Yesu, ilibidi akimbizwe, sababu angekaa pale pale angekufa, kwa sababu mtawala alikuwa ameshatoa amri. Kwa ukishaingia kwenye ulimwengu, ukishaingia duniani, Wewe unakuwa chini ya miliki ya mwanadamu. Lakini Yesu Kristo alivyokuja, alikuja kuinua wafalme wengine watakaotawala katika mapenzi ya Mungu, sio wale watakaotawala sawasawa na